Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Update. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Ndugu zangu Wajaluo, njooni tuongee kidogo. Wengine mnaweza mkatuachia space kidogo, kuna kitu hapa inabidi tuongee kifamilia kabisa. Nataka muone kitu ambacho kimefanyika EMURUA DIKIR ambako Rigathi Gachagua ameenda. And by the way, EMURUA DIKIR inapatikana Rift Valley. Sawa? Kwanza sikiliza hapa alichokisema nani anaitwa Oscar Sudi kuhusu Rigathi Gachagua kutembelea EMURUA DIKIR. Sikiliza kwanza hii hapa.
Watu wa EMURUA DIKIR, nataka niwaambie tafadhali, karibisheni huyo wa Munyoro Express, karibisheni Mr. One Term MP, karibisheni Mr. Quarter Term Deputy President. Hatutaki fujo yoyote, hatutaki kelele yoyote. Wacha akuja wafanyie sinema hapo, aongee maneno ya Kasongo, sijui atasema nini, although mnajua ana sera, lakini kitu nawaomba, hakuna mtu yote ako na ruhusa ya kutumia sheria mkononi mwake. Huyo mtu akuje, mkaribishe yeye hapo, akuje aseme uongo yake hapo, atembee. Mwingine akuje siku nyingine, mkaribishe. Hiyo ndio Kenya tunataka. Watu wa EMURUA DIKIR, mwenye unasimama naye kwa hiyo mkutano, mwenye unatembea na yeye ni dada yako na ni ndugu yako. Tafadhali sana karibisheni huyo mtu Mr. Quarter Term, Mr. Dorcas, amalize aende. Lakini mjue ya kwamba sisi wote ni Wakenya, hatutaki mtu yoyote, hata damu ya Tony ya Dots isijaribu kumwagika kwa anywhere kwa sababu ya siasa. Huyo mtu hana sera, atakuja tu kuambia hapo sijui Kasongo ama leo sijui atasema nini, lakini tafadhali karibisheni yeye na atembee.
Gachagua, the former deputy president, has indicated that he's going to visit EMURUA DIKIR. I would wish to tell all the people that let us shun violence. Everybody has a right to visit anywhere they want to visit in this nation. In the same way that we also expect our candidate, William Ruto, the president, in 2027, to visit every part of Kenya. I wish to tell our Kalenjin community that let us shun violence, let us avoid criticism. It is not what describes our character. If that mzee is coming, my advice to the people of EMURUA DIKIR is that do not turn up for the rally. Let him stay in his vehicles, address his vehicles, then he goes back to where he was coming from. Because we don't want violence in this nation. We want to want violence at any time. We want to embrace cohesiveness and togetherness in the nation, even as we ask the Minister of Security to continue reigning of goodism in the country so that we have a country. After the elections, Kenya must remain to be Kenya, and Kenya must be seen to move forward. That was all for the team who was here.
Bas, it's very simple. Na nataka tuelewane hapa ndugu zangu kutoka Ujaluoni. Oscar Sudi ni kiongozi kutoka Rift Valley. Anajua vizuri Rigathi Gachagua ni kiongozi kutoka Mlima Kenya. Rigathi Gachagua amepata nafasi ya kutembelea EMURUA DIKIR ambayo inapatikana Narok, ambayo inapatikana Rift Valley. Na kwa sababu kuna videos ambazo zilikuwa zisha trend kule nje kwamba asikuje Rigathi Gachagua tutamfanyia nini. Mliona hao vijana?
Yes, kikuro Cheptailel Mwaka boy.
Chemokwan Dikirr.
EMURUA DIKIR ireu.
Ako masikinokte.
Makile makinokto matieche Gachagua, tieche ala matieche? Tieche ala matieche? Makitieche Dikirr ireu. Makitieche. Makitieche. Kisibi chemwoe chumindet. Makitieche.
Sasa hao vijana kuna kitu kimoja ambacho inabidi hapa pia niwaambie. Hao vijana wasiposukumwa huaga sio rahisi kuact. Ni vigumu sana. Yaani mpaka unaona vitu vinachafuka, wanapigana, wanasukuma, huwa wamesukumwa na hawa viongozi. Lakini kwa sababu hawakusukumwa, iliishia tu hapo kwa vitisho tu, ikaisha hapo. Rigathi Gachagua naye akafanya nini? Akapata nafasi ya kuingia Rift Valley. Kabisa, na sote hapa tunajua Rift Valley na Rigathi Gachagua ni watu wawili tofauti, hawaelewani, hawapatani. But again akapewa nafasi akafanya nini? Akaingia pale.
Unaona eh? Na hata by the way, hata before nisahau, mpaka akapelekewa ulinzi. Mpaka akapelekewa ulinzi. Trucks za maafisa wa polisi walikuwa wako tayari kabisa kukabiliana na mtu yeyote ambaye angepeleka pale vurugu. Na nataka muone hizi videos. Tayari umeona hiyo picha. In short, kitu ambacho najaribu kukuelezea wewe Mjaluo mwenzangu ni kwamba unaona kwingine watu as much as hawaelewani, but wanahakikisha hakuna hiyo vurugu. Unaona eh? Hakuna hiyo vurugu, hakuna hiyo mapanga, hakuna hiyo sijui nini. Ameruhusiwa, ameenda, amepelekewa mpaka ulinzi. Lakini wacha turudi nyumbani na tuchukue mfano wa Homa Bay. What happened? Opondo Kaluma ambaye ni mbunge wa Homa Bay Town anasema tena kwa kamera, it's very sad man, anasema kwamba si, wao hawana shida. Yaani sisi hatuna shida na Edwin Sifuna, tuna shida na Orengo na Babu Owino. I'm like bro, but hawa ni Wajaluo wenzenu, shida iko wapi wakikuja Homa Bay? Eti Sifuna kama angeenda peke yake angekaribishwa, lakini kwa sababu alienda na Orengo na Babu hawezi kukaribishwa, wanapigwa mawe, watu wana block barabara, watu hawafanyi biashara, vitu haviendelei. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hivi, kati ya sisi na wanaotusponsor wale ambao tumeingia nao kwenye makubaliano kama chama ni akina nani sasa ni wajinga? Wao usimuona nyumbani kwao wanakaribisha maadui zao na wanakuja na wanafanya kila kitu smooth tu, alafu wanaenda. What about sisi ambao nyumbani kwetu sisi yani tunachukiana mpaka na watu ambao tumetoka nao area moja, mtaa moja. Nazungumza na watu wananchi, tafadhalini, tafadhalini, ugomvi huu ambao unaendelea kati ya wanasiasa sisi tusiingie. Wacha wao wanaweza wakabadilishana maneno wanavyotaka. Sisi kama unampenda kiongozi fulani, kama ni Opondo Kaluma wewe unampenda, shabikia Opondo Kaluma. Kama ni Gladys Wanga ndo unamtambua, mshabikie Gladys Wanga. Babu akikuja, achana na mambo yao, wacha watu wengine waje wamkaribishe, ana wafuasi wake, maisha iendelee. Sasa kitu ambacho mimi kinaniuma ni namna ambavyo yani William Ruto ndio sasa hivi ana sponsor chama cha ODM. Yes, yeye ndo ana sponsor chama cha ODM. Na nikisema kusponsor, anawapea pesa. Hii pesa ndo viongozi wetu wanatumia kwenda kulipa vijana wakatane. Sio yani not that watu wa Homa Bay wanapigana na watu wa Nairobi. Ni watu wa Homa Bay wanapigana na watu wa Homa Bay. Hiyo ndo the saddest part. Watu wa Homa Bay wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hii kuna hii timu inapenda Babu, kuna hii timu inapenda Gladys Wanga. Wanakutanishwa wapigane. Na nimekuambia, nimekuonyesha mpaka example. Hawa vijana hawapiganagi kabla hawajatumwa. Hakuna mtu, nisikize vizuri. Hakuna kijana anatokaga nyumbani akisema bwana mimi naenda kupiga kiongozi fulani. Hakuna. Walai mimi nakwambia. The only thing that happened ni wale huwaga kwa sababu wanajulikana wanaweza kufanya, na by the way hapa kunaga expert wa vita. Ni kiongozi huwaga ana insight, anawaambia sasa what we are going to do ni hivi na hivi na hivi na hivi. Opondo Kaluma anasema live, hoteli hizo tutazivamia, wageni ambao wamekuja kwenye hizo hoteli unawavamia kwa sababu gani? Hoteli yenyewe unavamia hoteli yenyewe ambayo imeajiri watoto wenu pale Homa Bay, unawavamia kwa sababu gani? I hope hiyo lesson mna learn na mnaona kitu ambacho najaribu kusema hapa. Wengine wanakaribisha watu wao na hakuna vurugu. The same same people ambao mnafanya nao kazi kwenye hiyo broad based yenu, nyinyi mnafanya opposite, opposite, na mpaka wao mbona nyinyi msijiulize, na sisi mbona hawakutuletea hata security? Mbona viongozi wetu na sisi hawawezi wakatuambia bwana tuwe na amani, tusipigane, tusivunje nini, iwe ni kitu smooth kabisa, waje wakaende, maisha yataendelea baada ya hiyo. Mbona nataka muone namna ambavyo Rigathi Gachagua ameenjoy EMURUA Dikirr. Nataka muone hizi videos. Yaani kutoka kwenye, I think ni ile ni airstrip. Kutoka kwenye airstrip, nashangaa Rigathi leo umepanda ndege. Anyway, kutoka pale airstrip Wameenda mpaka wakakutana na mama pale, wakaongea na watu mpaka hata baadaye kuna event imeendelea. Nataka muangalie mambo yalivyokuwa smooth hapa.
Haya, sawa, tusonge nyuma. Sawa. Na usiangalie kando. Kaa tu hapo kama ali uko. Songa nyuma, songa nyuma. Songa nyuma, songa nyuma.
Shadrack atatuonyesha familia. Welcome, Your Excellency.
Huyu ni dada yake Mheshimiwa Ng'eno.
Dadake.
Dada yake.
Ng'eno. The sister.
Yes.
Wow.
Mamake. Mamake Ng'eno. Na huyu ni dada yake pia. This side ni shemeji yake Mheshimiwa Ng'eno. Huyu ni ndugu wa Ng'eno.
Huyu ndugu yake kabisa.
Huyu ni ndugu yake.
Kuna mwingine tu mgonjwa.
Kuna mwingine
Ako Eldoret.
Ako hospitali.
Ako hospitali.
Na hawa wazee ambao unaona hapa ni wa ukoo wa familia hii. Hawa.
Wazee chamge. Tumefika hapa kwenu.
Karibu. Karibu kabisa.
Hapa ndio kwa marehemu Johana Ng'eno. Rafiki wangu. Nimekuja kuona huyu mama kwa sababu hatukupata nafasi ya kufika siku ile.
Huyu ni step mother wa Johana Ng'eno. Hebu salamia mkubwa. Step mother.
Kole motende
Mama, pole sana. Kuja kusema pole. Pole sana mama. Kuja kusema pole. Na pole sana. Kuja kusema pole sana.
Hebu sasa baada ya hii nadhani hawa familia ya Mheshimiwa Ng'eno na wazee wao watatu, nataka sasa tuingie huku ndani kwa room ya mama ndani hapa, tuende tukae chini waongee na mheshimiwa, alafu wapi wreath kwanza?
After we talk, we can go and do the wreaths.
Maua tayari upande mwingine mama kwa vile hataweza kutembea, atembea, lakini His Excellency aingie na so tuko tayari.
But we first go there.
Yes, wacha niwaelekeze kwanza tuweke wreath, alafu tukuje tuingie ndani, alafu tuongee.
That's what you wanted to know.
Yes.
We first go to there.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mama, kale Batiem. Kale imut tondet ketokyingei kebe yun kikikonorchi mheshimiwa kobokonde mauat asikebwone. Nosomok any biik chomiten ireu ama ochomchi familia nebo arap Temas koito nebo Batiem ini ak boisiekwak nekit somok kityok, matkobwan biik alak. Okanyech en ireu ak kandoik kityok kebe simakechilgei. Kakikuyegei? Sawa sawa.
Tunaenda na mama.
Anakuja na gari.
Wapi gari yake?
Viongozi wengine wacha niwaongoze.
Gari iko wapi? Gari yake? Okay.
Ni mogoriot. Ni mogoriot. Mogoriot. Ngono ba.
Gari ya mama. Hiyo gari ya mama anakaa mbele ama nyuma? Haya.
Yes, Your Excellency, please. Sisi tutatembea.
Gari iende kwanza. Ostekei biik alak. Ong'etu biik alak en ireu.
Tutapanda hivi.
Are the wreaths there?
Yes, they are, Your Excellency.
You reserve one for the mama.
Yes.
Land na nyuma yangu, shikilia hivi land na nyuma yangu. Nitakupea direction.
Kero, okanye korok.
Uko salama lakini mzee? Poleni sana. Kuja kusema pole.
Sorry?
Tusiingie mbele tafadhali. Kindly. Tusonge nyuma. Hapo, hapo. Ona, kuja tu huku nyuma. Enda huku. Msisonge mbele tafadhali.
Tafadhali tufanye nafasi. Wageni watasimamia hapa mbele kwanza.
Kindly, tusonge nyuma tafadhali, nawaomba. Tusonge nyuma
ndio tusitoke hapo. Tusitoke hapo.
Tunabaki na familia tu.
Familia na watu wa media peke yao.
Utarudi aje hapa?
Kwa unyenyekevu kabisa.
Media.
Watu wengine toke pande hii, tuende kwa barabara.
Kesomo kero. Ba kesomo kero.
Weri, weri, stege weri.
Ai, tokeni mbele.
Media tafadhali. His Excellency will pay respect to his longtime friend, the Honorable John Ng'eno.
Umlete.
After
Hapo.
From outside. From outside. Excellency will first proceed to pay respect, then
Wekelea kile hapo, wekelea so that we capture.
Just put it there. But before then,
he will first pay respect.
Yes, pay respect. Kuja pande hii, boss.
Thank you, Your Excellency. After His Excellency has laid the wreath, we are going to have the family with Mama akisaidiwa na ndugu wa Mheshimiwa Ng'eno kuwekelea maua.
Kimwochini nguni. Nyonde mauat korok.
Nyon kekonin mauat.
Atasaidiwa na ndugu, tutamshikia ili aweze kuwekelea. Baada ya mama, kutakuwa na dada na familia wa Ng'eno wataweza kuwekelea, kisha baada ya hapo tutakuwa na waheshimiwa. Wapatie nafasi dada. Asante. Baada ya familia, tuko na uongozi wa chama cha DCP, our Secretary General. Baada ya hapo, tutakuwa na wabunge ambao wataweza kuwekelea vile vile. Wabunge marafiki na ambao walifanya kazi na Mheshimiwa Ng'eno sasa wataweza kuwekelea. Tafadhali wabunge tukaribie. Kwa niaba ya MCAs, waheshimiwa ambao wametoka eneo hili vile vile wataweza kuingia hapa na kuwekelea ua hili pamoja na mheshimiwa kutoka Mwiki Kasarani. Kuna uongozi wa chama cha DCP na viongozi ambao wamekuwa kwa shughuli hii wataweza kuwekelea maua ya mwisho, ndiposa baada ya hapo familia pamoja na His Excellency tutaweza kuelekea pale nyumbani kwa nafasi tulivu kati ya familia na His Excellency.
Sawa. Thank you. Aya, pole pole. Akele pole Ng'eno. Siwe komie we. Akiribe.
Sawa.
Kwa sasa tumeweza kukamilisha awamu hiyo. Your Excellency, with your kind permission and direction, tunaweza enda kwa awamu inayofuata. Asante.
So kuna jambo? Yeah.
We shall pray before.
Yeah, somebody to pray.
So, amesema nataka hapa ijengwe.
Kosir kobirot tai komiten biik cheteche.
Ili mvua isinyeshewe na kuna watu ambao wako na uwezo ya kujenga.
Kialechi ak alak kotech koba matakotech, ko ngunon amoche ketik kot.
Nilikuwa nimeomba watu wenye awamu wa kwanza wajenge, lakini mpaka wa leo hawajajenga. Sasa nimekuomba uweze kujenga.
Ko niton amoche kotech lakwanito.
Sasa nimeomba huyu sasa kijana wangu uweze kujenga.
Asante mama, nimesikia ombi lako na nimekubali kwa sababu
Kuna kijana ndugu ya huyu mheshimiwa ako hospitali, alipata tu vijana wawili, mwingine ako hospitali saa hii.
Amoche kotoreton.
Na utaweza kumsaidia hata aweze kutoka hospitali. Sipakemwa alak en
Sawa, sawa, sawa mama.
Amache kesa.
Tumekubali kama tunaweza pata ile mtu ambaye ata design vile mama anataka.
Yes.
Mimi mwenyewe nitajenga kwa sababu huyu kiongozi amelala hapa alikuwa rafiki wangu wa karibu sana.
Kabisa.
Na kama mama ameomba angetaka ajengewe, asinyeshewe, asipate jua, hiyo kazi mimi nitafanya sasa kama mtoto wa mama. Ile tu mtasaidia ni tupate mtu ata design vizuri.
Maybe unaweza kumwambia mama vile boss anasema.
Mwambie ikuwe design vizuri, just interpret for her.
Kale tondet kole konugei en kiy age tugul koyai kou yon kerisom. Kole kecheng kityo chito neingen kotech kou yeimoche. Kole ko bilit age tugul ko chobot kolipan. Ta kityo kokakecheng neyoe kasit noton. So ko amu mi Peter eu na kuna wale watu wa familia, mi bichu kobo gaa Arap Temas ak boisiekwok. Yeibata safarini otil betut tera nenyon obure asocheng designer konyon koker ak kikochi report mheshimiwa. So, mheshimiwa, nimeelezea baada ya hii siku ya leo waweke siku ambao watakutana kama familia, waamue watafute designer, alafu wakuje wafanye kila kitu mpaka bill of quantity tukuletee.
Sawa sawa. Na huyu kijana hapo hospitali pia tutasaidia.
Kakomwa kora kole inendet nemi sipitali wering'ung Paulo ko kale chobot kotoretin. Mobir ot eut.
Kokoyot oboru cho. Kale tore tugul kokoyot.
Tuombe sasa.
Bwana Peter Rotich, tuongoze kwa maombi.
Asante sana.
Kamoche kibakeyora kakile kakimwa.
Sibakemwa. Amache kesa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru adhuhuri kama leo. Tunakushukuru Baba kwa neema na baraka zako umetuonyesha. Wageni ambao umetuletea Jehova, tunakushukuru pia. Uweze kutubariki pamoja na huyu shosho wetu, uwape afya njema na neema ili aweze kutusaidia na aweze kuishi katika maisha mingi Jehova. Jehova, tunakuomba isomin itoretech nebo iman ak ikimite laitoriandenyon. Yoiwech nemie ak iloisewech ak ing'etwech kora maotiot age nekerkei ak Bwana sikomuch konam Jehova nekinenyin. Kisoin Kwandanyon, kiyonin kobo kongoi en Jesu Kristo ne Kiptayandenyon.
Amen. Mbele, mbele. Mbele, mbele, mbele. Usikuwe close.
Teremka kidogo, polepole, teremke mama.
Kwa mheshimiwa
We will not proceed.
Pongezi.
Take the gifts.
Siasa huko iko namna gani?
Haya, sawa, sikemwa.
Yes, yes. How are you?
Yes, yes. How are you?
Your Excellency, tutaingia kwa nyumba kwanza. Familia na
Sawa.
Ongeng'alal kele. Onge.
Sasa unaona Riggy G, of course Riggy G alikuwa amejipanga sana na security, na kwa wale ambao wako makini umeona namna ambavyo wana security nzito sana ambao wamemzunguka pale wanamwekea ulinzi, lakini imekuwa kama bure tu kwa sababu amani ndio imekuwa talk of the town, yani hakuna shida yoyote, watu wameenjoy, watu wamempokea, yani ameongea, yuko free pale. Unakuta kina Orengo na Sifuna wanaingia Homa Bay, yani kuanzia tu boda ya Kisii na Migori na Kisumu na Homa Bay, yani tayari vurugu imeshaanza. Sasa hivi ni saa ngapi? Mchana kabisa watu walikuwa washaanza kuweka mawe huko kwa barabara. Unashangaa sasa hao wanafanya nini leo? EMURUA DIKIR watu si wanafanya biashara zao wale, si wanaendelea na mambo yao. Events imepangwa huko kwingine, ambaye anataka kwenda acha aende, mwenye hataki kwenda si ndio hivyo kabisa, ndio maisha inaendelea. Lakini sisi ndio tunataka kujifanya nini? Wacha niwaambieni kitu cha ajabu ni kule kwingine maafisa wa polisi walikuwa wametumwa kwenda kumwekea Rigathi Gachagua ulinzi, ndio mtu yeyote atakayeleta vurugu basi achukuliwe hatua. Sasa wewe Mjaluo unatoka Kisumu, unatoka Migori, unatoka Homa Bay au wapi? Wewe umesikia hata Ruto ameongea tangu hiyo story ya Homa Bay itokee? Umemsikia Raymond ameongea?
Murkomen mwenyewe umemsikia ameongea? Hawajaongea chochote. Then mnataka kusema mko kwenye broad base na mnaelewana na vitu vinaenda vizuri. Sio kudanganywa, mnadanganywa. Yani hamuoni kama mnapimwa akili? Hamuoni kama mnashushwa kisiasa?
Sasa Rais William Ruto, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen na Katibu Mkuu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo wanamulikwa na darubini kali kufuatia ukimya wao baada ya machafuko ya Homa Bay. Hii ni licha ya viongozi hao kuendelea kuonekana hadharani katika shughuli mbalimbali za serikali huku wakisalia kimya kuhusu vurugu zilizowalenga wananchi, polisi na wanasiasa wa Linda Mwananchi. Laban Shaban atupe taarifa hii.
Jijini Nairobi, hasa baada ya maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024 na mwaka 2025 ambayo yalisababisha vifo, imekuwa ikishuhudia hatua kali za kiusalama kila maandamano makubwa yanapotarajiwa. Barabara zikifungwa, vizuizi vikiezekwa, polisi wengi wakipelekwa mitaani na maeneo muhimu kulindwa kwa bunduki na risasi. Wakati wa maandamano ya hivi karibuni ya kuwakumbuka waathiriwa wa maandamano ya Gen Z, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen na makamanda wakuu wa polisi walijitokeza hadharani mara kwa mara, wakisisitiza kuwa serikali ilikuwa tayari kukabiliana na tishio lolote. Lakini Homa Bay imekuwa na taswira tofauti. Siku kadhaa kabla ya mkutano wa Linda Mwananchi, waandalizi walikuwa wameonya kuhusu uwezekano wa vurugu. Tarehe 13 Agosti, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo alisema serikali ilikuwa imeweka mpango mpana wa kiusalama. Siku moja kabla ya mkutano, polisi waliwakamata watu 15 wanaodaiwa kuwa wanachama wa genge na kuwanyang'anya silaha. Hata hivyo, Jumapili vurugu zilizuka. Afisa mmoja wa polisi alifariki baada ya gari la polisi kupoteza mwelekeo, huku maafisa wengine watano wakijeruhiwa vibaya. Raia na wanahabari pia walijeruhiwa, huku magari ya polisi na ya raia yakiharibiwa. Ni nini kilichokwenda mrama? Vurugu ziliwezaje kuzidi uwezo wa operesheni ambayo serikali ilikuwa imewahakikishia wananchi kuwa ilikuwa tayari? Je, taarifa za kijasusi hazikutiliwa maanani? Je, polisi hawakutosha? Au kulikuwa na hitilafu katika uongozi na uratibu wakati vurugu zilipozuka? Idara ya polisi imetangaza kukamatwa kwa watu 37 na kusema msako wa kuwatafuta washukiwa wengine unaendelea. Lakini hatua hizo zinashughulikia zaidi matokeo ya vurugu na si suala la iwapo zingeweza kuzuiwa. Na hapa ndipo ulinganisho na Nairobi unapokuwa muhimu.
Today was a complete failure on the part of politicians and political scavengers, and it was a success for Kenyans who love peace and order, largely because they demonstrated that Kenyans, if they decide to obey Article 37, the country can do proper demonstrations in a very orderly manner.
Serikali imeonyesha kuwa inaweza kuendesha operesheni kubwa za kuzuia tishio la kiusalama inapoliona kuwa kubwa. Kwa nini basi mkakati huu haukufua dafu Homa Bay? Hivyo tukio hili limeibua tena swali pana kuhusu uwezo wa serikali kuzuia vurugu zinazohusishwa na siasa kabla hazijatokea na si baada ya madhara kutokea, ikizingatiwa kuwa serikali pia inatuhumiwa kupanga mashambulizi dhidi ya wakosoaji wake. Laban Shaban, NTV.
Si hata kuna muda mnajiuliza, ai, na hawa na mbona hawa hawajaongea? Sisi tuko kwenye timu moja na ndo wanasimamia ulinzi. Ama mbona hawa hawaongei? Hawaongei kwa sababu wanajua nyinyi wenyewe mmemess. Nyinyi wenyewe ndio mmepanga mavurugu, wakaacha mpigane, na baada ya kupigana mnaanza kufanya mapress huko Opondo Kaluma na anaongea. Unaongea nini? Unaongea nini bro? Wakati wewe ndio uliincite watu wapigane. Hawa ndo wanasiasa ambao wanataka kurudishwa nyumbani mapema kabisa, lakini kwa sababu wanajua hawa ni watu ambao yani sisi ndo huku, sisi ndo kusema, hakuna kitu kingine kinaweza kufanyika. Viongozi, mwacheni tabia mbaya bwana. Nyinyi ndo mnarudisha hiyo Luo Nyanza. Mliachiwa kitu kizuri sana chama cha ODM. Mzee aliwaachia kitu kizuri sana ambacho mngelinda tu hivi. Hiyo ODM Luo Nyanza yani ingekuwa juu, tungekuwa juu sana. But the problem ni kifua nyingi. Kutaka kufurahisha Ruto. Sasa unataka kumfurahisha kwa sababu gani? Ya nini? Yaani na style gani? So utafute mbinu za kumfurahisha. Lakini sio hizi stori za vita ambazo mnaziona hapa kila siku.
Angalieni hata nani, angalieni hata Western. Umeona namna ambavyo Sifuna amekaribishwa huko kwenye mazishi ya mke wake Boni Khalwale. Amekaribishwa vizuri sana. Na not that sasa huko hakunaga viongozi wa UDA ambao wanaweza wakapanga goons. Goons wa vijana wako ukiwapanga wanakuja any day anytime, lakini hajapangiwa. Hauwezi kuona anakuwa heckle. Ni ngumu. Viongozi ndio wapo kabisa ambao wako UDA, lakini hizo tabia za kupangana nani apigwe huwezi kukuta kitu kama hiyo. Eti kiongozi wa Mlima Kenya, nyinyi wenyewe mmeona huko Rigathi Gachagua anaendaga sehemu ngapi huko Mount Kenya huko? Tangu lini mmewahi kuona watu wanampangia huko wanapigwa? Mshai kuona? Nendeni hata Coast kule. Kuna watu wa UDA, kuna watu wa ODM, kuna watu wa vyama vingine. Mshai kuona mtu wa Coast anapigwa Coast kwao? Hivyo ambavyo inafanyika Homa Bay. Ndugu zangu, yani si tuangalie hivi vitu, tujifunze. Sisi ndo yani kuna namna yani na sisi bwana, si ndo tulikuwa watu ambao wanapenda amani, yani sisi ndo tulikuwa tunaeleweka hata kwenye siasa zaidi ya wengine. Vipi yani imetokea wapi tena tunaanza kudhalilishwa kiasi? Ile ni kudhalilishwa ile, hakuna sifa pale. Hakuna mambo ya sijui sisi ndo tunajua vita. Hiyo sio, ni vitu vya kijinga sana by the way. Wengine huko wanadumisha amani, wengine huko maadui wanakaribishwa, nothing wrong. Wengine huko vitu vinafanyika. Sisi huku ndo tunapangiana, sisi ndo tunachinjana, sisi ndo tunauana. Why? Kwa sababu gani? Mbona inafanyika hivyo? Mbona ifanyike hivyo? It's very sad man. It's very very sad. Wakati sisi tunaendelea kuonyeshana kifua, huko kwingine akina Sifuna wanakaribishwa, area za wengine huko wanakaribishwa.
Sasa wakati wa mageuzi Kenya umefika. And politics is local. Wakati wa mageuzi umefika. Na kama wakati wa mageuzi umefika, hata ukizua namna gani, kama ni mharisho utatoka tu, na kama ni mimba itafanya nini? Itazaliwa. Na mtu ambaye atatukomboa kubadilisha haya huu wakati na uongozi si mwingine bali ni nani? Sifuna. Munasema ni nani? Sifuna. Malengo yetu ni kubadilisha uongozi dhalimu, kwa sababu uongozi ni ule ambao unasikiliza mwananchi. Uongozi ni ule ambao unaleta heshima. Uongozi ni ule ambao hauibi pesa za umma. Ndio maana nikasema politics is local.
Linda Mwananchi ni vuguvugu ambalo lina mvuto. Linda Mwananchi ni vuguvugu ambalo linajiuza, linajimarket. Na chini ya uongozi wa Mheshimiwa James Bob Orengo ametushikilia sisi wote kama vijana, na tunasema baba akifa baba mdogo anaweza kutuongoza.
Yes.
Kwa hiyo sisi ni wanafunzi wazuri wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini baada yeye kwenda mbele za haki ametuachia baba mdogo ambaye ni James Orengo. Sisi kama watu wa Kwale, watu wa Kenya, watu wa Linda Mwananchi, Kenya mzima na dunia, tumeamua kuzifuata nyayo za Mheshimiwa Orengo kama kiongozi wetu.
Yes.
Tushirikiane na wale viongozi wetu wengine wote wa upinzani. Kumekuwa na maswali mengi tangu juzi. Nataka kuambia watu leo ya kwamba chama kipo, kiko tayari, na kwanza tuwe na amani. Na anytime from now chama kitatangazwa. Kwa hiyo kile chama kikitangazwa, wale watu wetu wote ambao walitoka ODM kwa sababu ya yale madhila ambao wameyapata kule, tunawakaribisha muje kwa wingi. Kwa hiyo tushirikiane, chama kikija tujiandikishe wengi kwa chama, tufanye kazi, tulete mageuzi ya Kwale na Kenya kwa jumla.
Wewe umefanya ODM imekufa. Imekufa kabisa kwa sababu ya vitendo vyako. Sisi watu wa Pwani, we are gentle.
Wakarimu sana.
We are gentle. Hatupendi vita, lakini hatupendi kudhulumiwa. Dhulma ndo tunakataa. And you have killed ODM with your own two hands. Hakuna mtu amekusaidia, wewe ndo umeua ODM. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tumechoka kupangwa kila siku na wale viongozi ambao wako katika mamlaka. Kwa hivyo ndio maana sisi tumejikusanya hapa kuwaambia hiyo nini timu kubwa ya Sifuna huko juu kwamba sisi tuko huko chini, wakija wasiwe na wasiwasi.
Haya, sisi sasa nani atatukaribisha? Na tabia hizo zetu nani atatukaribisha kwao? Mko sure tutakaribishwa huko Western? Mko sure tunaweza akina Opondo Kaluma watakaribishwa?
Nyinyi mnaona wakikaribishwa? Jamani, si mmeona wanakaribishwa wale wengine? Sometimes inashangaza sana mtazamaji wangu, inashangaza sana. Nataka tumalize na Homa Bay. So Homa Bay kuna clip ina trend. CS Muga, yule CS wa sijui ni water ama nini, ana lecture Wanga pale vibaya sana. Wengine nimeona wamekasirika, mbona una lecture governor sijui nini. Sio mambo ya kulecture. Nyinyi mmezoea vitu vya kubembeleza bembeleza. Mtu anaambia ukweli, nyinyi mnaona kama anakuwa lectured. Tuongee ukweli. Hii kwanza, hii video inasaidia sana tuangalie vitu kwa jicho la ndani. So sijui ilikuwa ni inspection ama ilikuwa ni nini. Nataka muangalie hii clip. Hii clip ambayo wanasema sijui Wanga amekuwa lectured.
You might be cleaning it. Instead of cleaning it, you actually don't clean it.
Yeah, I agree with you.
You are trying to clean the water.
Yeah.
But this, na unajua ikitoka hapa inaingia kwa tanki.
Yeah, the filters, yeah.
Si ndio? So, hii ndio filter bwana. Ama kuna filters zingine?
This is the filter must be bubbled.
So these filters ziko na shida. Ah, Tom, it's barely 2 years. Governor, get an experienced operator. I'm telling you, utaua hii. Otherwise the water they are drinking, unaioshea huku, inachafukia hapa. Governor, this is dead. You see this thing has never been backwashed. They have never changed the sand since it was commissioned. Have you changed the sand? Since it was commissioned, have you changed the sand?
Oh, not yet.
Ah, you guys, bana.
Technically, we had the valve
Engineer, when it rains, kidogo alima, you control the amount of alum there based on turbidity.
Yeah.
I'm telling you, any engineer worth his salt will tell you this is wrong. No, I'm telling you because governor, maybe she's not technical, but I will not take this one.
But let me ask you, why is this one not working completely?
We regulate. So
I'm telling you, that's why you're operating under the capacity. This is proof.
That's why you are producing 6 instead of 13.
Yes. Second thing, that one, you need to change that sand.
But this is completely clogged.
This is clogged.
Yeah.
It can't filter anything.
Have you ever backwashed this place? Have you ever?
When?
How often?
When?
Twice a day. But because our production is okay, we usually balance between the two.
No, but you can't backwash twice a day.
I think what to do, Agwanda, you come, help these people out.
Yeah.
Support them technically. Maybe you handled this thing without teaching them how it operates. If you kill this one, engineer, utangoja sana kabla ingine ijengwe.
Or bring another experienced engineer like Saranga to stay here for 1 week, 2, 3, 1 month.
Or bring an experienced engineer to stay here for 1 week with these people,
Yeah.
To help them.
them run it and train them.
Otherwise, we're going to run this thing down.
Yeah.
And 12 million liters of water a day gone like that.
Imeenda.
Then we start fighting with the Oyugis people. We start fighting with these villagers we are talking to.
Tom, the things you were written to me, this was supposed to start. Of issues.
In terms of technical support.
Yes, this is serious.
Yeah.
Sawa, please.
Unajua shida ya watu kuhusu hiyo clip ni kuweka too much feelings. Unakuta mtu ana feelings nyingi, unamuuliza sasa, okay, feeling yako hii nyingi ni ya nini, inakusaidia nini? Anaambiwa tu kweli kwamba what is happening here ni kitu ambacho kinaweza ikahatarisha hata maisha ya watu huko mbele. Maji, mambo hayajaenda vizuri. I don't know what's happening. I don't know the exact thing ambayo inafanyika pale, lakini hiyo process ya maji kuna namna kulingana na CS haijaenda vizuri. Unaona, and it's at some point inaonekana dangerous kidogo kwa matumizi ya binadamu. Na ndo anamwambia pale kwamba no, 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 tafuta mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya hii kazi vizuri. Sasa nataka muone advantage ya kuweka mtu ambaye anaelewa kitu kwenye docket, kwenye hiyo docket ambayo amewekwa. Sasa kama ingekuwa ni mtu mwingine ambaye haelewi, niambie kungeendaje? Sio process ingeendelea hata kama ni mbaya. And that's what's happening right now. Viongozi almost 99% hawajui hizo dockets, wamewekwa tu, wekwa tu representative. Mpaka sports, CS wa sports anapewa mtu hata hajui hata mpira ni nini. Tuko na legends wengi sana ambao they understand football, washai kucheza mpaka nje ya nchi. Unaona eh?
It's very important wapewe nafasi, ni muhimu, wanaelewa mpira kunachezwa vipi, malipo ni aje, training ambayo inataka coaches wanataka they have wana experience ya kutosha, wana uwezo wa kusaidia na kuambiana namna ambavyo vitu vinataka kuenda when it comes to football. Ingia hata kwenye health sector, mtu kama Duale surely health, kwani hakuna madaktari? Okay, si lazima tutoe sehemu nyingine, tunaweza tukatoa tu huko kwingine, huko kwa nani, huko kwao kwa kina Duale, na I'm sure kuna madaktari wazuri sana. Tafuta daktari mmoja ambaye anaelewa, ni mkongwe, ana experience, anajua, na very learned nini, atusaidie kwenye health. Unaona, kuna dockets zingine sio za kuweka tu mtu representative. Weka mtu ambaye anaelewa nini inaendelea hapa, ana uwezo. Lakini sasa sisi huku watu wanapewa kazi kama zawadi. Wewe kwa sababu ulinipea 3 million nikafanya kampeni ya sehemu fulani, wewe kaa hapo kwa health. Wewe juu ulinipea hii, kaa hapo kwa security. Wewe juu kaa hapo kwa, yani hii Kenya bwana. Kenya kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana. Yani sometimes unakaa hivi chini unashangaa, yani ndo maisha gani hapa? So kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika, and nikimalizia, honestly speaking, nimemfeel sana nani, Senator wa Kakamega, Boni Khalwale kwa kupoteza mke wake. So on behalf of Double Updates, let me say RIP and pole kwa familia, jamaa, ndugu, marafiki, kila mtu ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine kuhusu kifo cha mke wake Boni Khalwale. Lakini pia wamezungumza pale viongozi tofauti tofauti, wamezungumza watoto pale, and I think watu wanataka kuona ka clip kadogo tu kwa ku ya summary tu ya kuangalia kule kulikuwa kumeendaje, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Mheshimiwa Senator, kijana yangu mdogo Moses Kajwang' kutoka Homa Bay uko hapa. Karibu utazungumza. Ninataka kukuambia kitu kijana yangu. Ukirudi nyumbani, sisi watu wa Ikolomani tumempatia one of our best girls, Catherine Mumma, ni bibi yenu. I want to tell you the same report that I have quoted. Imesema kwamba vita yenye ilitokea Homa Bay, it was carefully planned ili Sifuna alale, Waluhya tulaumu Wajaluo. Kumbe watu wenye walikuja kupiga Sifuna siku hiyo hawakuwa Wajaluo, walikuwa watu ambao wamelipwa. Moses Kajwang', tell your people that Boni Khalwale, we have fought for over 25 years to make sure that the president comes from Mount Kenya and Rift Valley ikuje huku mpaka mzee amekufa kabla hatujafaulu. Tell them we work together. Msikubali tupigane. Mungu ndio ameamua awe Edwin. Kama angetaka awe Kajwang' ingekuwa ni wewe. Wacha nikuambie saa hii, my daughter, nimekuwa hapa analia mama yake nikifunga jeneza. She's a small girl, 9 years old. Kameniambia, "Tata, nataka kwenda kusalimia Edwin Sifuna." Maura, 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 run. Run, run, run. Humble speed. This one. Hii vitu mnaona nyinyi Waluhya, Mungu ndio anazungumza. Mimi sijui Edwin Sifuna alitoka wapi. Not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Van Beru, my wife was nice. She was quiet. You would not notice her, but you would notice her food. Alikuwa anachukua gari once in 2 weeks, I tell you, anaenda Kakamega kichinjoni, anachukua vichwa mbili ya mbuzi, anakuja nyumbani, alafu wakati ninakula breakfast, naona soup yenye imesongwa vizuri sana kama Masai, ndio ninatumia. I am going to miss that soup.
But fortunately for me, Flavia Sinjira, Flavia, songa hapa mbele ya waheshimiwa. That was my wife. She knows how to cook like the mother. Ninzia Ishinyalu, namenye nimbora miani kia bana beru, naibula bakhana, mwitse mubukulekho chitsa tawe, chiara bakhana banje. Munye, Edwin, this girl, she was the top student here at Malinya Primary School. She was the top student at Alliance Girls. And she went to the School of Economics at the University of Nairobi. Amemaliza mtihani, but because she's top, Kenya Breweries, kabla afanye graduation this year, tayari imemchukua, imemwajiri. Mukhali uhenzera uyu, nimubukula ni shena uyu. Sana, Mheshimiwa Osotsi, Vihiga and Kakamega is one thing. Musalia is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega, akiwacha president ndani. Bamuruli Shinyalu. Fred Ikana wayitsa wahuba mapesa ka bandu mu pyramid scheme, wameshika yeye. Nakholakho tsa ngwe, bachimere, bakulitse khaleme, bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say, Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema, yeye atalala Kisumu, vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamguza. Wakapiga Osotsi, Osotsi stay the course. Hata nikitoa hii kofia Osotsi, utaona alama yenye mimi nilikatwa kwa sababu ya kura. It's not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Bana beru, my wife was nice. She was quiet. Mungu ndio ameamua awe Edwin. Kama angetaka awe Kajwang', ingekuwa ni wewe. Wacha nikuambie saa hii, my daughter, nimekuwa hapa analia mama yake nikifunga jeneza. She's a small girl, 9 years old. Kameniambia, "Tata, nataka kwenda kusalimia Edwin Sifuna." Maura, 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 run. Run, run, run. Hambe speed. This one. Hii vitu mnaona nyinyi Waluhya, Mungu ndio anazungumza. Mimi sijui Edwin Sifuna alitoka wapi. Osotsi hajui Sifuna alitoka wapi. Hata mama ya Sifuna alituambia, "Ninampatia huu mtoto, sijui anaenda wapi, lakini mimi ninambariki." Let Edwin become so that the young people can take over from my generation. Mwangalie mambo yenu, Banyolo ne balia, nomunye muliakho, Bakalenjin ne balia, nomunye muliakho, Bakikuyu ne balia, nomunye muliakho. Shemali ulahuka. When I brought here William Ruto, alikuwa anafikiri we were joking. We have made him president. Tulishinda ile swara, amekula kila kitu. Mimi akanipatia mkia, hata hiyo mkia amechukua, ameenda nayo. Mbolera Ruto ndi, eh? Nuli mukhali mucheri, manya Mama Gloria. Shiwinyalanga khulisebebe mumaremwa tawe, shichira uloli inyama.
Baluhya, huyu Edwin wakati alipata habari kwamba mama yake Gloria amelala, aliniandikia ujumbe akaniambia, "Wapi Sylvia Wendo?" Sylvia akaenda. Edwin ni kijana mdogo. Edwin, sijui ulitoa wapi. Edwin akanipatia pesa, hundi ya nusu milioni, ndio ilianza kusukuma matanga yangu.